Jo, tumerudi kwa Kaka Kona sehemu ya pili hapa. Tulikuwa tumekuacha na swala la kanuni.
Nashukuru. Yes.
Yes, yani kutokana na maswali ya Caesar uliokuwa unaelezea namna ambavyo ulikuwa unakwenda ukawa unapata nafasi ya kufanya kupiga madisco sehemu mbalimbali, sio kwa sababu tu ya burudani, lakini kama ulikuwa ndo unapenya hiyo tabia ya kijasiriamali ya kuweza kupita huko kote ulikuwa unakwenda, ni kitu gani kilikuwa unakishika kama kanuni ambayo mtu leo akiishika inaweza ikamvuta? Lakini pia utuambie na ni kanuni zipi ambazo zilifanya kazi wakati ule, lakini leo zinaweza zisifanye kazi.
Labda mi nianze kwangu mimi, tazungumza kwangu mimi na mtu anaweza akajifunza kutokea kwangu mimi kama akitaka. Hakuna kitu muhimu kupenda, yaani uwe in love na kitu unachotaka kukifanya. Umeelewa eh?
Uwe na mnaita passion, yani
Passion.
Passion, uwe na mapenzi nacho.
uwe na
Yeah. Yaani hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu huwezi kusema leo mimi nikakurupuka tu naenda kuvua samaki. Unaelewa? Kidogo ni lazima iwe ni passion vile vile, au labda wanaokuzunguka au nyumba. Mimi bahati nzuri mzee wangu alikuwa ni mtu anayependa mziki, kwa hiyo wote ile mapenzi ya mziki yakaendelea. Kwa hiyo hata kakaangu mimi ndio alikuwa wa kwanza kuwa na special disco kwa Tanzania hii, ilikuwa linaitwa Biribi, lakini nafikiri naye vile vile passion yake ilikatika katikati, kwa hiyo labda hakuweza kuendelea. Lakini muhimu pia kufocus as much as you can. Una narrow down, una focus kwenye kitu unachotaka kukifanya. Masudi amefocus kwenye technology, kwenye magari, hatoki. Ataenda, atakwama, atapigwa,
Pigwa, anguka.
Mitama.
ataanguka, unanielewa? Lakini amekuwa na vision na akafocus na akafocus akafocus. Wengine wanamuona chizi, lakini mimi nasema hata wale Einstein sijui nani wote waliotangulia waliotengeneza ndege walikufaga na ndege katika majaribio, unanielewa? Lakini walistick wakasema hapana, kwa nini hii ndege ilianguka? Wakarudi lab tena, wanaangalia ilianguka kwa nini. Kwa hiyo swala la kufocus ni kitu muhimu sana, yani kufocus, focus, focus. Ukisha focus sema kinafanyika. Mimi huwa mara nyingi
Na hapo tuwasaidie wanaotusikiliza. Unajua neno focus na lenyewe ni maanake ni kutambua kitu alafu ni pale pale.
Ni kama uking'ang'anizi. Utasema king'ang'anizi kwa lugha nyingine.
yani ni kama nini, loba kwa Kiswahili labda watu wanielewe, yani unakuwa loba bande, yani unasema mimi hapa, unanielewa,
Ni hapa,
Atoki mtu hapa.
natoki
mvua, jua,
Jua.
jua yeah, lakini umefanya na wewe research yako na kuona what is the gap kwa kitu unachotaka kukifanya, sio?
upepo, hapa.
Huwezi kusema kwa sababu mimi nataka tu saluni kila kona saluni kila kona.
Okay.
Okay, hata unafungua saluni, unafungua saluni for what? Wewe una ubora gani kuliko wale wengine waliofungua? Mtu aache hapa aje kwako wewe, unaona? Kwa hiyo kwanza kama nilivyosema passion, pili kufocus as much as you can, cha tatu discipline
Nidhamu.
Nidhamu.
kabisa kabisa. Yani kiukweli kama huna nidhamu,
Ifafanue nidhamu.
Nidhamu ni pana.
unajua nidhamu ni kama navyosema kwamba mimi nafanya kitu fulani saa 1 asubuhi, alafu wewe ukaamka saa 2, umeelewa eh?
Sasa, yes.
Sasa unategemea nini? Au unakutana na mtu ambaye wewe una maengineer, si ndio? Feti sasa hivi najua baada ya muda mfupi sana atakuwa bingwa wa sabuni zinazohusiana na nature. Tushazungumza sana mimi na nani
Amen. Pokea, pokea, pokea mtoto.
Amin, amin.
Yes.
tumeshazungumza sana na Feti, na mimi mwenyewe kiukweli katika plan zangu ni kuwekeza kwa Feti.
Safi.
Unaona, kwa sababu ana vision na
Inshallah.
Una mambo haya.
hajawahi kutoka katika vision yake hiyo. Utaenda ukirudi anarudi na sabuni zake, ukienda anarudi na sabuni zake.
Focus.
Lakini tayari kashaona na kashafanya research yake na anajua kwa jinsi dunia inavyokwenda, kuna mabadiliko ya hali za kibinadamu, watu wanahitaji vitu ambavyo viko very natural, hawahitaji madawa. Kwa hiyo amekiona na amefocus, kwa hiyo naye nimsifie.
Kemikali.
Wewe uko tayari kwenye sales and marketing kwa kiasi kikubwa na umefocus kwenye hiyo idara yako na hujahama. Mimi kwa sababu nyinyi wote ni watoto wangu, hata ukinipiga fix hivi kidogo, lakini najua. Kwa hiyo swala la focus ni muhimu, ni muhimu, na discipline ni muhimu, ni muhimu mno. Unaona, na kuwa na passion ya kitu unachokifanya ni muhimu sana. And then sasa vile vile swala lingine ambalo nalo muhimu katika shughuli unayopata ni kutengeneza timu. Kwa sababu mara nyingi biashara huwezi kufanya biashara wewe mwenyewe, unanielewa?
Ndio.
Na mimi mwenyewe ukikaa uangalie timu ya Clouds ilikaa nyumbani, ile foundation kali Ilikaa nyumbani kwangu kabisa. Yani tukiwa na 10,000 tutagawana. Tukila tunagawana.
Mwenge.
Mwenge, unaona wote wa MML, Chris, watoto wa kike wengi, wote tulikuwa tunakaa kwenye nyumba hii, lakini tulikuwa tunatengeneza team, tunatengeneza chemistry, na kweli ilikuwa ni chemistry ambayo imejenga sana Clouds, which
Mwenge hiyo.
Sasa hapo kwenye timu kuna wanasema, maanake unajua kuna vikanuni vingi ambavyo vinatuongoza kwenye kupush mambo.
yeah.
Wanasema it is not about, nitasema kwa Kiingereza, anasema it is not about the best people, it is about the right people.
That's right.
Yani si swala la kuwa na watu bora, ila ni swala la kuwa na watu sahihi. Hili unalizungumziaje?
Mimi nitazungumza kwa ukweli kabisa na nafikiria nisieleweke vibaya. Wakati umefanya interview ya kwanza ya watangazaji ambayo tulifanya Leaders, nakumbuka mwanzoni mwanzoni hiyo, nafikiri tulikuwa na candidate 1000. Mungu anisamee, hatukupata mtu hata mmoja ndani ya ile.
Waliojitokeza.
Yes, hatukupata mtu hata mmoja.
Mungu anisamehe.
Unaona, na wakati ule tulikuwa mimi, nafikiri ilikuwa mimi, Ruge, Mzee Mwimbira, alikuwa ni engineer maskini wa Mungu, naye Mungu amweke vizuri.
Hiyo mwaka gani?
26 27 years mwanzoni mwanzoni tu pale.
Ukute Feti kwenye raundi ya kwanza ulikuwepo ya watu
No.
I don't need
1000.
Unajua
no, sikuwepo.
Asa Feti. Asa tuseme ukweli tu kwamba
Sikuwepo.
Afu ukarudi na jina jingine.
ulienda Leaders.
Sikuwepo, ndio maana nimeuliza mwaka gani jamani.
Bwana Big Joe, ukumuona Feti?
hapana, hapana, unajua hapana, hapana. Unajua hapana.
Unamfichia siri.
Uzuri Big Joe anajua jinsi gani mimi niliingia Clouds.
Kweli kweli kabisa. Unajua ndio.
Mtu wa kwanza kumfuata kuingia Clouds ilikuwa Big Joe.
Unajua ndani ya miaka 25 hii ya Clouds FM. Clouds, kwa sababu Clouds yenyewe kama Clouds ni more than 30 years. Lakini 25 years za Clouds FM tumekuwa na strings za talent search. Unanielewa? Ya kwanza ndio ilikuwa hivyo, ambayo tukaona tunakosea. Na tukarudi kwenye drawing board tukasema hii bwana, mimi nafikiri tu tunapiga talent search zaidi. Napiga talent search ndio zimevumbua vipaji bora kwa Tanzania yote. Feti, ukauangalia Damchomvu, ukauangalie na sasa hivi kwa sababu tunapokwenda, kwa sababu mimi vile vile nitakuwa tunavyozungumza nachomeka na hapo hapo mnapata sasa nini kinachokuja kwenye future. Lakini one of the biggest talent search ambayo inatakiwa ifanyike, kwa sababu Clouds always imejenga vipaji vya watu wake, na hiyo ni sahihi kabisa, na ndio maana unaona redio yote ikija inapotaka kupochi inakuja kwenye Clouds, lakini na sisi wenyewe inapita mule, lakini sisi tunashukuru kwa sababu tumewajengea watu maisha,
Yeah. Na inapita mule mule.
Ndio.
unaona, na wanawafungulia watu nafasi nyingine, unaona, kila mtu mwenye uzuri tasnia, yes.
Na mmejenga tasnia kwa ujumla wake.